Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora na watu wa elimu ya mitishamba, leo nimekuleteni faida hii, faida ambayo inatokana na chakula, ni vyakula hivi, faida ya vyakula hivi katika kutibu tatizo la nguvu za kiume. Awali tunikuombe kama bado hujasubscribe basi usisahau kusubscribe, lakini kumbuka kwamba tupo hapa kwa lengo moja tu. Lengo letu ni kufundishana yale ambayo yalikuwa mazuri, lakini hali kadhalika lengo letu ni kuelekezana baadhi ya tiba au dawa mbalimbali za maradhi mbalimbali. Ndugu zangu, katika darasa zetu tunazotoa hizi tunafuatwa na baadhi ya ndugu zetu wengi sana, hasa hasa wakina baba au wavulana au wanaume ambao wengi wao wana tatizo la nguvu za kiume. Wengi katika hao huwa wana tatizo la nguvu za kiume, kwa maana kwamba uume wake huwa hauna nguvu. Sawa? Sasa leo tumekuja kuelezea faida ya dawa hii, faida ambayo unapaswa wewe mwanababa tumia hii dawa, insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini kwanza kabla tujaelezea hii dawa, nielezee vipi ambavyo vinasababisha mtu kushindwa kuliendea litendo. Katika vitu ambavyo vinasababisha ni vitu vya aina tatu au zaidi ya vitu vya aina tatu. Leo nimekuletea vitu vya aina tatu ambavyo watu wengi vinawaathiri sana mpaka mwisho wa siku wanajikuta wanaathirika na hili tatizo. Sababu ya kwanza ni uhaba wa afya iliyokuwa njema. Kuna baadhi ya watu afya zao hazijakuwa vizuri. Mfano, kuna watu ambao wana maradhi mbalimbali. Utakuta mtu basi nyingine ana maradhi ya sukari, ana maradhi ya kansa na maradhi mengi ambayo ya mapafu, moyo na kadhalika, ambayo anampelekea yeye kushindwa kuutumia mwili wake vizuri. Sababu ya pili ni baadhi ya watu kuathirika sana na masturbation, hasa hasa vijana wa kiume sana sasa hivi wanaathirika sana na masturbation. Tunapokusudia masturbation tunamaanisha punyeto, watu ambao huwa wanajichua. Sasa hii kujichua hii ina madhara makubwa sana. Miongoni mwa madhara ya kujichua, ulegevu wa sehemu za siri hasa kiume, lakini isitoshe uharibifu wa mbegu za uzazi, yani mbegu za uzazi kuwa chache. Lakini tatu, uharibifu pia wa mbegu za uzazi katika kuboresha hali ya kuzalisha. Sawa, mtu anakuwa na mbegu lakini mbegu zake zinakuwa hazijakomaa au zinakuwa zimeathirika. Sawa. Lakini miongoni mwa sababu nyingine inayopelekea watu wengi kushindwa kuliendea tendo la ndoa au kukosa nguvu za kiume, miongoni mwavyo ni saikolojia kuathirika. Kuna baadhi ya watu wanaathirika saikolojia yao, ima kwa maneno mabaya ya wake zao au kulingana na mazingira ya kujizoesha kuangalia porno sex videos. Tunapozungumzia porno sex videos tunamaanisha video za ngono. Ukishapenda sana kuangalia sana video za ngono zitakuathiri kisaikolojia. Na ushawahi kufikiria inapokuathiri kisaikolojia nini kinachofuata? Kinachofuata ni kwamba utapoteza hata hamu ya ile jimai, hamu ya tendo utaipoteza. Utakuwa muda mwingi unafikiria zaidi zile video. Sawa? Sasa ili upone, jambo la kwanza jirekebishe katika hivyo vitu vitatu. Acha kuangalia video za ngono. Sawa? Lakini pili, jitahidi kama na maradhi kadhaa jitibie. Sawa? Jambo la tatu, acha kufanya masturbation. Hivyo vingine vitakuwa ni vya ziada pia uviache. Sawa? Sasa kuna watu ambao wanaathirika sana na tatizo hili la nguvu za kiume. Leo nimekuletea dawa hizi ambazo ni nyepesi sana, dawa ambazo watu wengine wanaweza kuzidharau. Zitumie, tafuta hizi dawa, tumia na insha Allah itakusaidia. Dawa zenyewe zipo tano hizi dawa ambazo napaswa kama wewe mwanababa, kama unajihisi nguvu zako za kiume zimepotea au zimekuwa dhaifu, tafuta hizi dawa. Au unajihisi ipo mzima lakini unataka kuboresha, tafuta hizi dawa. Dawa ya kwanza, tafuta pilipili manga. Pilipili manga wengine wamezoea kuita pilipili mtama, au wengine wamezoea kuita pilipili ya Ramadhan, uji wa Ramadhan. Ile pilipili ambayo mwezi wa Ramadhani watu wengi hutumia kupikia uji, ndio hiyo pilipili manga au pilipili mtama. Sawa? Ukipata mbegu ni vizuri zaidi, saga apate unga wake.
Kama ya mbegu umeikosa, nenda kanunue pilipili manga ya unga, itapendeza pia. Kitu cha pili ni karafuu tunda. Karafuu tunda wengi wamezoea kuita jina la karafuu au karafuu maua au maua ya karafuu. Mkarafuu una maua yake, hasa zile karafuu mbegu zake zile ndio inatakiwa, sawa eh? Ambao kama maua fulani hivi, tumeona vizuri. Sasa nenda katafute karafuu tunda, karafuu maua au unga wa makarafuu, utapokuwa ushaupata pia inahitajika. Ukipata karafuu tunda au karafuu maua, chukua yasage, pate unga wake, sawa. Dawa ya tatu, tafuta giligilani. Giligilani wakina mama wanazoea sana kupikia pilau, kupikia viungo vya chai na kadhalika. Sasa hii giligilani, utapokuwa ushaipata giligilani, utaisaga pia utapata unga wake, sawa. Dawa ya nne, tafuta tangawizi. Tangawizi hii uipate ikiwa kavu. Baada ya kuipata tangawizi iliyokuwa kavu, isage upate unga wake. Tumeelewana eh? Sasa kama utakuwa wote umepata unga wake itakuwa imependeza, lakini kama kila moja ukapata isiyokuwa unga, mfano akachukua pilipili mtama ambayo ya mbegu, karafuu ya mbegu, giligilani mbegu, tangawizi kipande chake, basi utavikatakata vyote au utavipondaponda au vile vile vitie katika sufuria. Baada ya hapo tia maji ile sufuria, alafu chukua na asali. Asali utakayojukua utakayopata asali robo lita, utamix pamoja. Ujazo wa maji, jaza maji kiasi ambacho cha lita 1.5, lakini asali tia asali robo lita, lakini pilipili manga jitahidi upate vijiko 10, karafuu vijiko 10, giligilani vijiko 10, tangawizi upate pia kama ya unga vijiko 10. Changanya kwa pamoja, alafu chemsha ichemshike haswa, sawa eh? Baada ya kuchemsha vizuri, kachemshika vizuri, dawa ikachanganyika kukoroga. Kinachofuata baada ya hapo, utaipua dawa yako, utahifadhi sehemu ipoe, then baada ya hapo utaimimina vizuri kabisa katika chombo chako. Hii dawa itakuwa tayari ishakamilika. Kinachofuata baada ya hapo, jitahidi sana hii dawa huwa unainywa kila siku mara tatu kwa siku. Huwa unakunywa asubuhi, huwa unakunywa mchana, huwa unakunywa usiku. Upate glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja usiku. Au tafsiri fupi ni kwamba kuna vile vikombe vya kahawa wengi wetu mnavifahamu, hasa vile ndio utie mule, huwa unakunywa asubuhi, unakunywa mchana, kunywa usiku. La hasha, kama cha kahawa hauna, tafuta kikombe kidogo cha chai kile cha plastiki, tia nusu, kunywa asubuhi, tia nusu, kunywa mchana, tia nusu, kunywa usiku. Ila kwa yule ambaye tatizo lake ni kubwa sana, basi jitahidi upate glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja usiku. Tumia hivyo kwa muda wa siku 7, insha Allah uje nipe mrejesho hapa baada ya kutumia hiyo dawa. Sawa. Inapendeza zaidi dawa utumie ndani ya mwezi mzima. Tumia siku 7 imeisha, tumia siku 7 zingine imeisha. Lakini naamini ndani ya siku 7 hizi kuna faida nyingi sana utazipata, kwa sababu kuna sumu nyingi sana utakuwa umezichuja ndani ya mwili wako, na insha Allah utakuja kukaa vizuri katika upande huo wa nguvu za kiume. Nikuombe tu, hii ni sadaka nimetoa. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Kumbuka tupo hapa kwa lengo la kuelekezana katika kheri, na hii ni Tiba za Asili Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.